Naomba unaponiangalia popote pale, huu unabii sio wa kuchezea. Unabii wenyewe ni huu hapa. Hapa nilipo nimeshika perfume. Hii ni perfume. Hii ni perfume. This is a perfume. Hii niliyoshika mkononi ni perfume. Hii inaitwa perfume. Ninataka nikuunganishe na unabii wako. Nataka nikutabirie. Kila mmoja anafahamu kazi ya perfume. Kazi ya perfume ni kuleta harufu nzuri. Kazi ya perfume ni kuleta harufu nzuri. Kazi ya perfume ni kuleta mnukio mzuri. Perfume inaleta mnukio mzuri. Perfume inaleta mnukio mzuri. Perfume inaleta harufu nzuri. Popote unapo, nimekwambia nimeshika mkononi mwangu perfume. Perfume hii nimeshika perfume katika mkono wangu. Kama ilivyo perfume inanukia vizuri. Perfume inaleta mnukio mzuri. Perfume inaleta harufu nzuri. Nataka nikutabirie wewe unayeniangalia, kama vile perfume inavyonukia vizuri, yoyote anayeniangalia sasa, anayefuatilia unabii huu, aliyojiunganisha na unabii, kama una harufu mbaya, harufu ya kukosa kibali, harufu ya kukataliwa, harufu ya kukosa kibali, perfume hii ninaipuliza katika ulimwengu wa roho. Ninakupulizia perfume ya kibali, na kupulizia perfume ya kibali, uanze kunukia vizuri, uanze kuwa na harufu nzuri ya kibali mbele ya bosi wako, mbele ya mume wako. Uanze kuwa na harufu nzuri ya kibali, harufu nzuri ya kupendeza, harufu nzuri ya kibali, harufu nzuri ya mafanikio mbele ya yeyote anayekuangalia. Jiunganishe na unabii huu kabla mwaka hujaisha. Yule aliyekuwa anakuchukia ataanza kukupenda. Kabla mwaka huo hujaisha utapata kibali, na wale watu ambao walikusahau watakukumbuka, na wale watu ambao walikuterekeza watakutafuta, wale watu waliokufukuza watakutafuta wenyewe. Nimekwambia nimeshika perfume, na kila mmoja anafahamu kazi ya perfume ni kuleta harufu nzuri. Mtu anapojipulizia perfume anaanza kunukia vizuri, anaanza kuwa na harufu nzuri. Kuna watu katika ulimwengu wa roho wametupiwa harufu mbaya, wameunganishwa na harufu mbaya. Hizo ni harufu ya kiroho, spiritual smell. Kuna watu wananiangalia sasa hivi kiroho, umetupiwa harufu mbaya. Ukipita mbele ya mume wako, mume wako anasikia unanuka. Ukipita mbele za watu, watu wanaona haufai. Ukipita mbele za watu, watu wanaona haufai. Ukipita mbele za watu, watu wanakuona haukubaliki. Kumbe umetupiwa, umeunganishwa, umepuliziwa perfume za kichawi, umepuliziwa perfume za kukosa kibali, umepuliziwa perfume za kichawi za kiroho, ili ukose kibali mbele za watu, ili harufu yako, uwepo wako uonekane ni kero mbele za watu. Ninasema hivi, narudia tena, kama nilivyoshika perfume hii, perfume kazi yake ni kunukia. Perfume inatoa harufu nzuri. Ninakupulizia perfume ya kiroho, na kupulizia perfume ya kiroho, na kupulizia perfume ya kiroho kwenye uso wako, kwenye uso wako, kwenye mwili wako, popote utakapoonekana, sura yako itakapoonekana itakuwa na kibali. Popote utakapokuwa unapita, watu watasikia mnukio, watasikia harufu yako ya kukubalika. Utakubalika, waliokukataa watakukubali, waliokukataa watakukubali, waliokufukuza watakutafuta wao wenyewe. Na nisikilize, thamani yako itaanza kuongezeka. Utakachoongea kitasikilizwa, kwa sababu nimekupulizia perfume ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Jiunganishe na unabii wa perfume na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa. Na kabla mwaka hujaisha, utapigiwa simu ya kuteuliwa, utapigiwa simu ya kuitiwa kitu kizuri kikubwa. Kama unaamini sema amina 7. Amina, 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 amen, amen, amen. Jiunganishe na unabii huu. Usisahau kuhudhuria kongamano la Patmo ambalo litafanyika tarehe 15 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12, na hudhuria sherehe za miaka 20 ya ukombozi. Mungu akubariki. Endelea kujiunganisha na unabii. Subscribe kwenye Ukombozi TV kwenye YouTube ili kila siku uwe unapokea unabii wako. Katika jina la Yesu Kristo uanze kunukia vizuri. Sema amina.
Ukombozi TV.
Tunakuunganisha na miujiza yako.